Mwanzo kabisa tutamwangazia ndege au nyuni. Ndege au nyuni huishi kwenye kiota. Kwa hivyo tunapomzungumzia ndege sio chombo cha usafiri bali nyuni. Nyuni huishi kwenye kiota. Na vile vile tunapozungumzia ndege, kumbuka kuna ndege wa aina nyingi tu, tutakuja kuangazia wakati mmoja. Kuna ndege jamii ya bata, kwa maana ya bata, bata bukini, yombi yombi. Vile vile kuna ndege jamii ya kanga, kwa mfano tombo na mbuni. Kuna ndege jamii ya njiwa, kwa mfano kuyu, hua, mwigo, tetere, njiwa ama hamamu na kadhalika. Vile vile hawa hawa ndege, kuna ndege jamii ya korongo, kwa mfano kwarara, kweche, kwembe, kongoti na kadhalika. Pia kuna jamii ya ndege wanaoruka kwa makundi, wao hutembea kwa makundi. Mfano kuna visengenye, kuna kwenzi, kuna sigi, kuna chekehukwa, kuna nyomvi, kuna toukanga, kuna tongwa, kuna nderi na kadhalika. Pia kuna ndege jamii ya kasuku, kwa mfano kuna mitu na vile vile dura. Ndege jamii ya mwewe wanao au walao kuku, kwa mfano kuna kengewa au tai, kuna shekevale, kuna nderi, kombe ya mti na kadhalika. Pia kuna ndege walao asali au nyuki, kwa mfano keremkerem, chozi mgomba na vile vile kuna mchochea mvua. Pia kuna ndege walao samaki, tunamzungumzia mnandi, tunamzungumzia korongo, tunamzungumzia kibisi, kijimsitu, yange yange au dandala, tunamzungumzia fumatiti, tunamzungumzia mdiria na kadhalika. Kumbuka pia kuna ndege walao maua na matunda, kwa mfano chigi au chozi, kuna mkesha, kuna kore, kuna chikwaya, kuna nundu au popo na kadhalika. Pia kuna ndege walao wadudu, tunamzungumzia msese, kitwitwi, mdondoa kupe, kuna fumbwe, kuna gogota na wengineo. Kunao ndege walao wanyama wadogo wadogo, kwa mfano kipungu, tai, furukombe na kadhalika. Pia kuna ndege jamii ya mbayuwayu, tunamzungumzia kijuma mshale, tunamzungumzia mbayuwayu mwenyewe na vile vile teleka. Ndege jamii ya kuku na wengine wengi. Kwa hivyo ndege hao wote basi huishi kwenye kiota. Mbali tu na ndege wanaofugwa nyumbani, labda tunamzungumzia kuku. Kuku kumbuka huishi kizimbani. Yupo mfalme au malkia. Mfalme na malkia wanaishi kwenye jumba la kifalme maarufu kasri. Kwa hivyo ni watu wa kuasi. Vilevile hata tajiri huishi kwenye kasri kwa sababu ana uwezo fulani. Kwa hiyo jumba maalum la mfalme au malkia basi ni kasri, tofauti na jumba la rais na mkewe. Kwa hivyo rais huishi kwenye ikulu. Kuna nyuki, nyuki huishi kwenye mzinga. Kwa hiyo itakuwa vizuri nielewe, kwa maana watoto au vikembe vya nyuki huitwa jana. Kwa hivyo jana, kumbuka jana ni kitawe, kwa maana neno moja lililo na maana zaidi ya moja. Vile vile ni siku kabla leo. Oh, na jana huishi kwenye masega. Kwa hivyo utofautishe hivyo. Nyuki haishi kwenye masega japo anakaa mzingani. Alafu wanawe sasa ukaishi kwenye masega. Vile vile nyuki au mzinga, kuna aina tofauti tofauti tu ya kutengeneza mzinga, kama ama kulingana na namna mfugaji wa nyuki mwenyewe alivyotaka ama angependa iwe. Vile vile kuna jela. Jela pia huitwa gereza au huitwa husuni au aidha jela, gereza au husuni. Kwa hivyo haya ni makao ya mahabusu au wale watu wafungwa kule gerezani. Basi wewe endapo basi kesi yake imesikilizwa ikabainika kwamba unakosa, bila shaka utakaa gerezani kwa ajili ya kuhudumia kifungo chako. Na labda tu nikujuze msikilizaji na mtazamaji kwamba jela si sehemu sahihi ya wewe kujikuta. Jela hakuna undugu, jela hakuna urafiki, jela hakuna uhuru. Yaani unafanya namna wanavyofanya ama wanavyotaka serikali. Kwa hivyo jela kule upo chini ya ulinzi, tena ulinzi mkali zaidi na mijibwa, zaidi ya wale mahoroso au wahoroso maarufu askari jela wale. Kwa hiyo siku zote utakuwa pale wakikuangalia kwa maana ya kushika doria, labda usije ukakwepa.
Nyoka ni mnyama mrefu mwembamba mwenye magamba atambaye. Kwa hivyo nyoka huishi aidha kwenye shimo au pangoni. Vile vile inategemea ni nyoka wa aina gani, kwa sababu kuna baadhi ya nyoka ambao wana uwezo wa kujifumbata na kujikunja kwenye mti na vile vile akalala. Si bora basi wakaishi kwenye pango. Tunapozungumzia nyoka, kumbuka kwamba kuna aina tofauti tofauti tu ya nyoka, na tukiwa labda kwa kukutajia tu, kuna bafe au vile vile huitwa moma, kuna chatu, kuna fira au swila, kuna ukukwi au nyoka kauti, kuna mgoli, kuna nondo, kuna mamba, futa, firi, choka, fundarere, hydra, mafasa, vuvi, pili na ngole. Kwa hivyo wote wanaishi kwenye aidha shimoni au anaweza akajenga na shimo hili basi yaweza ikawa kwenye ardhi au kwenye mti na vile vile pangoni. Kwa hivyo hapo ni sehemu sahihi ya wewe kumpata huyu nyoka. Kumbuka, mtoto wa nyoka huitwa kinyemere. Basi sio nyoka, japo kuna methali inayosema mtoto wa nyoka ni nyoka, lakini si sahihi kusema kwamba unaporejelea vikembe kwamba sasa mtoto wa nyoka eti ni nyoka. La hasha, ni kinyemere. Kumbuka, nyoka huishi aidha pangoni au shimoni. Vile vile kuna kipepeo. Kipepeo vile vile huitwa nondo, kisha mwanawe ndo kiwavi. Kwa hivyo aidha kiwavi, kipepeo au nondo huishi kwenye kifukofuko. Kwa hiyo tunapomzungumzia kipepeo, basi huishi kwenye kifukofuko maarufu, wale wa Kiingereza wanakiita butterfly. Kwa hiyo butterfly ndo kipepeo. Yupo sungura. Sungura, kumbuka, mwanawe sungura huitwa kichungule. Kwa hiyo sungura huishi kwenye kibanda. Kwa hivyo vipo baadhi ya vibanda vinavyojengwa kwa ajili ya kuwafugia hawa wanyama hoa maarufu sungura. Hata vile vile mbwa huishi kwenye kibanda. Vile vile mwanaye mbwa basi huitwa klebu. Kisha kuna asadi maarufu simba. Simba ni mnyama anayeaminika kuwa mkali sana au kuwa mfalme wa jangwa. Kwa hivyo simba au asadi huishi kwenye pango au anaweza akaishi kwenye maeneo wazi kutegemea ni wapi amefugwa au amezingirwa. Kunaye tekenye au funza, katika lugha ya Kiingereza wakaita jiggers. Kwa hiyo jiggers au tuite katika lugha ya Kiswahili tekenya au funza, basi mara nyingi makao yao huwa vidoleni, na wanyama hawa, samahani, wadudu hawa huwa hatari sana. Kwa hivyo wana uwezo wa kuishi kwenye mguu wako, vidole vya mguu wako, ama hata kung'ata visigino vyako au vidole vya mkono. Endapo basi hutanadhifisha mazingira yako vizuri, huenda ukaathirika sana tena pakubwa na hawa wadudu. Wana uwezo wa kukulemaza miguu yako hata ikapinda, ikaangalia pande mwingine, ikaangalia upande mwingine, kisha mwingine ukaangalia upande mwingine wa nje. Kwa hivyo ni vizuri uweze kutengeneza makao yako ili kuepuka au kuepukana na tekenya au funza. Kuna mchwa. Mchwa huishi kwenye kichuguu. Vile vile nitaunganisha kati ya mchwa na kumbikumbi au ngumi. Wengine wakaita ngumi, wengine wakaita kumbikumbi, kisha wengine basi wakaita ndo termites katika lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wao huishi kwenye kichuguu au kingulima au kidurusi au kishirazi. Kwa hiyo hao hao basi huishi mle ndani, na inaaminika kwamba kuna mfalme, kuna malikia wao mle ndani basi anayezalisha hawa ngumi au kumbikumbi. Japo tu niachie wanasayansi basi eleze zaidi, lakini yote yote basi wao huishi kwenye kichuguu au kishirazi au kidurusi na vile vile kingulima. Yote basi ni mamoja, maana ni visawe vinavyoashiria au vinavyomaanisha basi mamoja.
Kuna konokono. Konokono katika lugha ya Kiingereza wanaita ama wanamuita snail. Kwa hiyo konokono huishi kwenye koa au kombe au gome. So bure basi Waswahili wakasema, umeona wapi konokono akajenga nyumba? Hana. Basi ndo unapoangalia mgongo wake basi umefunikwa kwa ajili ya kumu. Naam. Sasa anapokuta au kumbana na hatari, basi yeye hujikunja mle ndani asije akaathirika. Kuna fuko. Fuko katika lugha ya Kiingereza wanamuita mole. Fuko huishi shimoni na mara nyingi wao huwa wazuri sana katika uchimbaji mashimo, basi utamuona ama huchimba kwa kasi sana. Kwa hiyo yeye huishi ndani ya shimo. Kisha kuna buibui maarufu spider. Buibui huishi kwenye utando au utandabui, aidha utando au utandabui. Vilevile usilolijua kuhusu au kumhusu huyu buibui ni kwamba mara nyingi buibui huwa wa aina nyingi. Kuna buibui wa macho manane na vilevile kuna baadhi yao huwa na macho sita, wengine manne, vivyo hivyo. Pia inasemekana kwamba hawa buibui hutumia utando huo kama chombo cha kuwanasia au kifaa cha kunasa chakula chake. Kwa hivyo vitu kama vile au wadudu kama vile nzi wanapokuwa basi wakipaa, wengine wao hujikuta basi wamenaswa kwenye utando. Vile vile buibui hula utando ili kumpa proteini na vile vile kupata utando mpya. Kwa baada ya utando basi usiotumika, buibui hula utando huo kwa ajili tu ya kupata proteini. Kisha baadhi ya buibui hawawezi kung'ata, sio wote wanaong'ata. Kuna baadhi yao basi hawana uwezo wa kung'ata. Na vile vile inasemekana kwamba buibui huwa na madini ya kopa. Kwa hiyo mara nyingi hutaga mayai zaidi ya 3,000 kwa wakati mmoja tu hawa buibui. Pia buibui, baadhi ya buibui hufa baada ya kutaga mayai. Kumbuka pia buibui hawa huwala wadudu kama vile mbu na kadhalika. Ndio sehemu tu ya nijue ama ya kukujuza tu kumhusu huyu buibui, lakini mwisho wa siku yeye huishi kwenye utando au utandabui. Kunao mengineyo, kwa mfano tukimzungumzia viroboto huishi kwenye vumbi, kizimba, huyu ni kuku, huishi kizimbani. Kuna uchango, basi hukaa ndani ya ama minyoo hukaa ndani ya uchango, na vile vile mbuzi kwenye denge, na vile vile mahawara basi huishi kwenye danguro. Pembeni kuna maskini. Maskini ni mtu aliyepungukiwa. Kwa hiyo maskini huishi kwenye kibanda, kwa maana ya kijumba kibovu ukioanisha na jumba la yule mkwasi